Mwanamke, kwa sababu kumtembeza mwanadamu uchi sio asili, hauipi thamani ile hadhi yake kama mtoto wa kike, kwa sababu mwanadamu ameumbwa ana thamani kubwa sana, na mwanamke ameumbwa ni kiumbe ambaye ana thamani kubwa sana. Na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, tumempa sharaf, tumemtukuza mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza, tumempa sharaf, tumempa heshima kubwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kapewa heshima kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapohamasisha mwanamke avae au atembee uchi kuwa ndio uhuru wake, na wakapigania hiyo haki katika sheria mbalimbali kwamba mwanamke avae anavyotaka kuvaa, maana yake wameishusha ile thamani ya ubinadamu na ile hadhi waliogewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimsingi ni kwamba ili mwanadamu apate heshima na hadhi, ni lazima awe katika mavazi yaliyokuwa na stara, ajitofautishe kati yake yeye na mnyama. Ndiyo ile heshima na hadhi ya mwanadamu inapokuja. Lakini mwanadamu anapokuwa anatembea uchi, inakuwa haina tofauti na mbuzi, haina tofauti na ng'ombe, haina tofauti na mnyama mwingine yeyote wa porini. Lakini hadhi na heshima ya mwanadamu inapatikana pale ambapo mwanadamu atakapokuwa amejistiri maungo yake. Kwa hiyo unaweza kuona mashirika mengi ambayo yanapigania haki za wanawake kwamba wanawake wapo huru wavae wanavyotaka, kwamba hawa hawapiganii haki za wanawake bali wanakandamiza haki za wanawake. Bali ukienda mbali utakuja kuona kwamba Uislamu ndiyo dini iliyokuja kumpa hadhi na heshima mwanamke kwa kumwekea mazingira ya uvaaji, kwamba namna gani mwanamke anatakiwa avae ili kulinda ile heshima na hadhi yake aliyokuwa nayo. Uislamu ndio umekuja kumpa hadhi hiyo mwanadamu, umekuja kumpa hadhi hiyo mwanamke.